Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku, Marioo pamoja na Diamond Platnumz. Nimetoka kuletea habari ambayo naona mastaa wengi sana wamejitokeza baada ya Marioo kuwa amemposti Diamond tu. Nimetoka kuletea mtu wa kwanza kucheka alikuwa ni Baba Levo, aliweza kucheka sana kumuona Marioo amempa mwaliko pia Diamond Platnumz kuhudhuria kwenye uzinduzi wa albamu yake siku ya kesho, The Kid You Know album ambayo inatoka siku ya kesho pale Mlimani City. Lakini mtu wa pili alikuwa ni Rom Jones, yeye alikuja kumuuliza Marioo baada ya kuona kwamba Marioo bana ameposti picha ya mdogo wake. Rom Jones akaja kumwambia kwamba tuambie kwanza kama unataka Diamond aje, hebu tuambie kwanza ni kweli ulitaka kusainiwa au haukutaka? Ulimfuata usainiwe au haukutaka? But this time tupo kwa Mwijaku. Mwijaku ni mtu ambaye pia amefanya promotion kubwa sana kuelekea kwenye uzinduzi wa album ya kwake Marioo, The Kid You Know, albamu ambayo inaenda kuzinduliwa siku ya kesho pale Mlimani City. Mwijaku ameanza promotion mapema sana, ameenda mpaka kwa Marioo, ameenda kuongea mambo mengi kweli kweli. Na leo sasa baada ya kuona tena amepostiwa Diamond Platnumz, yeye amekuja hapa akashangaa sana, anamwambia kwamba wewe unatoa wapi hiyo akili ya kumposti Mwambino wa nini? Hebu achana naye kabisa. Hebu achana naye kabisa. Yaani kwanza Mwijaku anavyopenda ni mtu ambaye huwa anapenda mabifu, yaani hataki mkishakosana mkosane kweli kweli. Lakini pia watu wanasema kama Mwijaku wewe ni mtu mkubwa, unaweza kusababisha ukatufanya hata siku moja tukaja tukaona collab ya Alikiba pamoja na Diamond au Marioo na Diamond. Sio kwanza kuchochea magomvi kama haya, haipendezi kabisa. Mwijaku baada ya kumuona The Kid You Know au Marioo amemposti Diamond, akasema kwamba he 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 he, uliyemuomba akusaini umemwalika, uliyemuomba akusaini umemwalika, ameshaondoka na kijiji Mwambino, akija mniite mbwa, nimekaa pale. Yaani uliyemuomba akusaini umemwalika, ameshaondoka na kijiji Mwambino, akija uniite mbwa, nimekaa pale. Kwamba hicho kitu usitegemee Diamond Platnumz yeye atatokea kwenye shughuli yako. Ni kwa nini? Huenda pia Diamond anaweza kaenda, lakini kama hana issue zake ambazo zimembana anaweza kaenda, kwa sababu kila mtu anakuwa na ratiba yake. Unakuta siku ya kesho pia na ratiba yake ambayo atakuwa aingie studio labda, au atakuwa anafanya kitu fulani cha muziki wake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ratiba ikiruhusu tunaweza kumuona akahudhuria, lakini mambo ya kibana aweza akaenda. Lakini Marioo pia ashawahi kuhudhuria show nyingi sana za mashughuli mengi sana kina ya Wasafi. Kwa hiyo naamini anaweza kaenda sema kwamba bana tukamsupport tu huyu mwamba na yeye tukamsupport vitu kama hivyo. Sasa Mwijaku, acha shobo na wewe. Mondi hana hizo, kwa nini asifike? Mbona umekuwa msemaji wa kila kitu? Sometimes kuwa kimya tu inatosha. Sasa Mwijaku, si bosi wako huyo wa Wasafi Bet au amesha kufukuza kazi? Sasa Mwijaku we kipapa wasema kiba lakini anakuja. Wasema kwamba anaboa sana, yani kila kitu anajikuta yeye anakijua. Mwijaku anakera sana. Sasa Mwijaku, ila Mwijaku wewe ni mnafiki tena, mnafiki sana. Wewe ndio uliomponza Marioo wa watu. Simba kashamfungia vioo sasa hivi, hata kishobo. Wasema kwamba Mwijaku wewe ni mpuzi sana. Wachonganishi wakubwa, mnapenda tu kila siku wasanii wawe na mabifu. Mnapenda kila siku wasanii wawe wamekosana kosana tu, ndo furaha yenu. Sasa Mwijaku wewe ni choko, acha uchonganishi mbwa wewe. Wanasema kwamba oh, kaniambia mamako. Wanasema kwamba wewe ni mjinga sana, unajifanya unajua kila kitu cha Diamond. Wanasema kwamba Mwijaku Marioo ameakanyaga mwenyewe, alijifanya kuwasikiliza nyie wanafiki wakubwa. Akamtolea nje Diamond kusema kwamba eti hakuwahi kumfuata akitaka kusainiwa. Sasa hivi Diamond hana time naye tena udogo. Hata ile ngoma ambayo walikuwa wanasema kwamba wamefanya wote, sidhani kama itatoka kwa sababu Mondi tayari ameshakuwa na chuki juu ya huyu kijana. Kwa kwamba Mwijaku tumeshakuzoea, hata ile ahadi ya kutembea uchi uliotoa haujatembea, kwa hiyo hautushtui hata kidogo. Wanasema kwamba poa bado shoga Kigamboni tu. DC, mbona wewe umepoa hivyo jamani? Mbona wewe mwenyewe umepoa hivyo? Sasa Mwijaku tayari wewe ni umbwa, tushakuita, maana najua Diamond lazima atoke kwenye show hiyo, show kubwa ya kihistoria ya kwake Marioo. Wanasema kwamba Mwijaku acha zako, Mondi ni mzee mzima. Sasa Mwijaku acha kumshauri ujinga, acha kumshauri ujinga Marioo wako. Wanasema kwamba wewe ni umbwa tayari. Wanasema kwamba wewe naye chawa, tuliza mdomo wako, mjinga mkubwa. Wanasema kwanza hadi hapo wewe ni umbwa kabisa na kuchukia shetani wa Kimasai, lazima ukomenti. Muda mwingine kaa kimya, nyambafu wewe, haujielewi, kuwa na heshima. Mwijaku, kwani lazima kumilikiwa jamani? Mbona hivyo? Mwacheni Marioo wa watu, anajipambania mwenyewe na amefika mbali. Kwani Simba ndo Mungu kusema bila yeye watu hawaendi, hawaishi? Mgawa riziki ni Mwenyezi Mungu. Acheni kutumikishwa nyie, mtaishia kuwa chini ya watu na sio kujitegemea nyie kama nyie. So kama amekubali kuja Jakaya, huyo ni nani asije? Kwamba Diamond kama Mheshimiwa Jakaya atakuwepo basi hata Diamond atakuwepo. Yeye ni nani hadi ashindwe kuja? Kwamba yeye ni bora kuliko Dr. Jakaya Kikwete. Wasema kwamba Mwijaku basi tena, Mwijaku na hauwezi kwenda hata kidogo, maana anatafuta kiki tu za kipuzi, na Diamond Platnumz ameshalijua hilo. Sasa Mwijaku, nimecheka kwa sauti sana, ila wewe ni umbwa kabisa. Sasa Mwambino ni mtu mbadi, hawezi akaja kwenye show ya kijinga. Wasema kwamba Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku nakuta mara tatu, sio saini ni saini, hujui Kiingereza, bichwa mkubwa wewe. Na kujifanya na degree mbili wakati Kiingereza chenyewe haukiwezi. Mwijaku wewe ni mnafiki sana. Wasi kwamba du, haya poa bana, ewe tulia wewe, Simba hawezi jichanganya na mapaka kenge. Aje kwa Harmonize, aje kwa Alikiba, wapi na wapi? Labda kama ni mikutano ya kisiasa ndo utamuona ameenda, lakini kama ni hii tu huwezi kumuona Diamond anaenda kujichomesha. Wasema kwamba Mwijaku nakupenda sana. The Kid you know, rasmi inaenda kutoka siku ya kesho. Karibu Mwijaku tuenjoy muziki mzuri kutoka kwa msanii wetu pendwa Marioo. Sema I failed to comprehend how Diamond commended you yet. Okay. Wasema kwamba nina wasiwasi na Alikiba atapata dharura, ila mjomba Chumali lazima atimbe. Nina wasiwasi na Alikiba tu atapata dharura, lakini Harmonize Konde Boy lazima atimbe kwa sababu pia washawahi kufanya kazi na Marioo na ngoma ilienda viral kweli kweli, ngoma ilienda mbali. Kwa hiyo kuhudhuria lazima uhudhurie, kuhudhuria lazima uhudhurie kwa sababu hana ganoma pia Harmonize. Kama atakuwa ameshatoka Rwanda basi atahudhuria tu kama kawaida. Mwamba huwa hana makuu, mwamba hana noma kabisa na raia yeyote. Maisha kwake ni burudani kabisa. Bwana, unaona maoni gani? Weka mtandao chini, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.